Kuongea kama mara tatu hivi ndo nikaamini. Akaniambia, nimekupigia simu mwanangu, nataka nikusaidie, hebu nielezee tatizo lako. Yaani hichi kitu sitaweza kukisahau.
Pole
Tunaomba sana maaskari wetu mtusaidie katika hizi sehemu mbili, kona ya kushoto na kona ya kulia.
Changamoto ilikuwa kubwa, lakini yeye hakujali changamoto yoyote ambayo mimi nilikutana nayo na nilikuwa napata kwa wakati ule. Alichokifanya yeye ni kunikabili mwenyewe na kuangalia shida yangu niliyokuwa nayo, na alinisaidia.
Wapunguzeni watu kidogo kidogo, kwa sababu wanasukumana hapo, sio salama sana.
Kitu hicho ambacho kwanza kitendo tu cha kusikia sauti yake, mimi binafsi nilijiona kama mwenye bahati, kwa sababu najua watu wengi wana matatizo, tena wengine sio maarufu, wanashinda kila siku katika ofisi za serikali kuomba misaada, lakini yeye aliguswa na tatizo langu.
Tunaomba fanyeni hivyo, kona ya kushoto na kona ya kulia. Wengine wananchi, tuendelee kuwa na subira, tukae wote, tutapata muda wa kuaga.
Pole sana.
Tumeongezewa muda mpaka saa 11. Kwa hiyo wote tutaaga.
Pole dada.
Tangazo lingine, wananchi ambao mpo kwenye magari ya matangazo, gari la Azam na la
Viongozi wote wa kitaifa wako hapa, viongozi wote wa mkoa wako hapa, na sisi viongozi wa wilaya wote tuko hapa, tukiongozwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Bwana Mneki na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani na waziri wengine wote ambao wako hapa, wako kwa jukwaa na wakurugenzi wote wako hapa wakiongozwa na Sasa ndugu zangu wa vyombo vya usalama, tuendelee kufanya na viongozi wenu wote wako hapa.
Yaani kwanza nikiona tu sehemu picha yake nashtuka, yaani moyo unalipuka mpaka sasa hivi ninavyoongea. Kokote kule nikigeuka nikiona picha yake, maanake kwanza siamini,
Meja Masani yuko hapa, Kamanda Mkosala yuko hapa. Upande wangu wa kushoto kwenye tenti kubwa kuna pressure point iko pale.
sijaamini yani kama kweli amefariki. Na kuvimisi, tunavimisi vitu vingi, lakini cha kwanza kwa upande wangu ninamisi ukweli wake.
Tunatambua uwepo wenu, tutaendelea kuhakikisha mnatoka na kuja kutoa heshima yenu ya mwisho. Tunawaona upande wangu wa kushoto pale, kutoka kwenye tenti la, naomba muendelee kuwatoa kwa kadri inavyowezekana ili pressure isikae upande ule, lakini upande wangu pia mwanzoni kabisa kuna pressure point nyingine iko pale.
Ni mtu ambaye alikuwa mkweli, kama kitu sio kizuri sio kizuri anakwambia, kizuri anakusifia. Yaani ni wachache sana ambao wanaweza kuwa na ujasiri wa kusema ukweli na wa kukosoa watu mbele za watu.
Watu wa usalama kwa maelekezo ya waziri wa mambo ya ndani, anaomba pia tuendelee kuwatoa kadhaa kadhaa pia ili waweze kutoka na waje kutoa heshima za mwisho, kusiwe na pressure point sehemu moja.
Wengi huwa wana hofu na wanajisikia vibaya kufanya hivyo, lakini yeye alikuwa hajisikii vibaya. Alichokuwa anataka ni kutengeneza kitu hichi. Natamani hata mwingine atakayekuja pia awe na hicho.
Lakini watu wote sisi tumekaa sehemu moja, tuna engo moja ya upande mmoja kuna watu wengi, na engo moja upande mwingine na watu wengi.
Pia ni mtu ambaye alikuwa hawezi kufanya mkutano bila kufanya watu wacheke, kwa maana alikuwa anaona watu wanaweza kuwa makini kusikiliza, lakini at least mtu unapumua, basi alikuwa anaweka angalau vichekesho fulani, watu wanafurahi, kisha anaendelea na maongezi mengine.
Sasa vyombo vya usalama naomba mnakata bodi ili watu wasikae sehemu moja, upande mmoja wakajaa, hasa upande wa majukwani, ili tuwe kama watu wengine kukaa kule juu na kwenye sehemu.
Kwa hiyo ukweli